Viva says, mimi kizungu sio ya Afrika. Mimi kizungu sio ya Afrika unipita kama upepo. Hiyo tu ndio reason ya kusoma lyrics. That's me, and I believe most of us when we got into, I think even hip hop sana sana, but I even think R&B songs because of how they deliver and accents zao. The way sisi tumesikia that same language ni different from how they speak that language. Similarly, najua watu wengi, and even me for the first time ilikuwa an issue, wameshindwa kuget into UK rap and UK hip hop. Hiyo ni accent completely tofauti. So the first time nilikuwa nasikiza UK rap na hip hop, hiyo accent ilikuwa inanisumbua, but once I got past that, ilikuwa easy kuisikiza. And so hata by the time nilikuwa nasikia Dave, who amekuwa very popular, nilikuwa nishasikiza other UK rappers before Dave, so that was something that ilinisaidia. But najua juu ya vile au uongea the language, vile si tumeisikia, vile si tumeexperience in our geographical context, hizo ni vitu different, so ina affect vile tunai understand. Na nilikuwa naisema na perspective ya hip hop too. I don't know if it happens to you, but huwa na feel pia sana sana huku hivi, that's one thing that imenifanya nika feel kuconnect kwa live performances. Na nikisema connect, si emotional connection, rather connection ya kusikiza kile wanasema when singers sing in English here, live stage, live performances. Sijui you've experienced that, but nimekuwa kwa shows nyingi sana and najiambia anasema. Sometimes pia kuna hiyo concept ya enunciation when you're singing. Sijui if you've experienced the same, but hii imekuwa my experience for a long time kwa a number of live shows here za singers, and unaweza notice hata hiyo difference when wana switch to maybe kitu kama Kiswahili. Perhaps pia ni hiyo familiarity ya Kiswahili na vile wanaideliver. Ilikuwa niseme Roger Rogato alidiscuss the same thing when we were reviewing Scar Mkadinali's Easy, that Scar get kwa hizo rhymes zile anatumia Kiingereza, vile inatoka haisound smooth and easy as vile anarapingi na Swa na Sheng. So kuna an intricate and in-depth layer to history ya language na vile unaiperceive ukiisikiza, and therefore reading the lyrics of songs. And ilikuwa the same thing when I was getting into hip hop. It explains how we've been singing songs wrongly for years. That's actually the best example tunaweza tumia. Tumeimba songs incorrectly because of how we were listening, how we were hearing those songs and hizo lyrics. Years later una find out nilikuwa nasema kitu wrong. So that has been most of us, and that has been me for hip hop lyrics when I was getting into the genre while I was young. And then una get ku ukisikia later, unasikia the words better, umesikia for so long. Also while I was getting into battle rap, the same thing. Babu alikuwa ameexplain being neurodivergent. I love listening to songs with their lyrics. I find it so easy. My mind understands more. Babu anasema it's like listening the first time listening to Sia sing. So pia alifeel the same. So it takes time, it takes time. You get used to it baada ya muda. Babu says, I can feel when an artist is singing in a language they ain't comfortable in. You can't tell. Language choice ni kitu interesting.